Naona angalia TV.
Naangalia TV.
Masalungi, mi naomba tusameheane sisi wakubwa. Nia yangu ilikuwa sio kumzuru mwanangu, nia yangu ilikuwa kujenga, sio kubomoa. Nilitaka ndoa yao wapendane, mwanangu ajielewe, sio kusema nilikuwa nataka labda Sarungi ni mzuru, hapana,
Mtu mzima mwenzangu. Wewe ndio umekuwa mtu mzima mwenzangu leo hii? Hivi unafiki unakusaidia nini?
hapana. Mimi nimeamua kujishusha kwako, tusameheane, tuishi kwa amani. Mimi na wewe ni wazazi. Wewe mtoto wa mwanaume, mimi mtoto wa mwanamke. Vipi, najua mwanangu ana mapungufu mengi, msamehe yeye na nisamehe na mimi.
Mimi sitaki kusikia hizo habari. Sitaki kabisa kusikia neno msamaha kutoka kwako. Wewe ni mnafiki. Wajifanyisha fanyisha hapa, naomba msamaha. Mimi mtu mzima mwenzio, mimi sijui kitu gani. Kuna mipango yako ambayo umeipanga nyuma. Unatafuta namna ya kuifanya ili ufanikiwe. Wewe kama mambo yako ifanya tu, wala usiogope. Na usije kujishusha hapa eti naomba msamaha. Wala wewe fanya tu mambo yako kama unavyofanyaga kila siku.
Unawaza hayo eh? Usiwaze mabaya tu eh? Hata shetani anabadilikaga na kuwa malaika. Kwa mimi naomba nisamehe kutoka ndani ya moyo wangu, sitorudia tena. Nimejua ujinga niliokuwa naufanya.
Kama kweli umekiri kutoka ndani ya moyo wako, mimi nimekusamehe na Mungu akusimamie.
Asante. Una roho mzuri sana Masalungi, nilikuwa najuta kukukosea.
Hamna neno, mimi sinaga mambo mengi. Na sijamchukiaga mtu, ila tu nashangaa kuna watu wengine wanachukia wenzao.
Sawa. Kweli wapo hao watakuwaga watu wabaya sana kuchukia wenzao.
Ndio hivyo. Uwe na amani tu, nimekusamehe ndugu yangu.
Haya, ngoja nikalete chakula tule wote.
Aya, hamna neno, kalete kama kipo chakula.
Kipo nimeandaa kwa ajili yako.
Aya, sawa.
Nimekupikia chakula kizuri.
Asante, nashukuru. Kalete tule.
Cheka.
Ah.
Wewe cheka.
Samahani kaka, kuna kitu nataka kukwambia, na si kwa ubaya, ila sipendi kuona hayo yanayofanyiwa.
Ni mambo gani ambayo wewe haupendezei nayo unayofanyiwa?
Yule kaka aliokuja na dada, so mtu na rafiki yake ni wapenzi, na nishawafuma mara mbili.
Aisha, hii tabia umeanza lini? Umeanza lini kuchunguza maisha ya watu? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe mke wangu unamjua vizuri sana kuliko ambavyo mimi namjua? Na ulivyokosa vitu vyote vya kuchunguza, ukaona bora uchunguze vitu vya ambavyo havina hata msingi, unakwenda kumsingizia mke wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani wewe unamjua sana mke wangu kuliko ambavyo mimi namjua? Yaani mimi mke wangu anichiti, anisaliti nisijue, wewe ndio ujue? Yaani wewe ndio wa kwanza kujua tabia za mke wangu kuliko mimi? Sipendi hii tabia. Sawa? Na isije kajirudia tena.
Hapana kaka, hichi ninachokwambia kina ukweli ndani yake, na kama huamini fanya uchunguzi leo leo, najua utabaini ukweli kabla mgeni hajaondoka ndani.
Sina huo muda mchafu wa kupoteza. Huo upumbavu wako uliokuwepo katika akili yako, nenda kaambia hao wapumbavu wenzako, halafu mtafute huo muda kwenda kuwachunguza. Ninachojua mimi, yule ni rafiki yake na ni watu ambao wamesoma pamoja shule na leo amekuja kumtembelea. Kwa hiyo huo umbea wako huo, tafadhali nakuomba usiniletee mimi. Sawa? Na nakuomba usiwasumbue. Naomba uachilie wa relax, sawa?
Kaka, Unaongea hivyo najua hiyo sio akili yako kabisa. Naamini ipo siku utagundua ukweli.
So akili yangu yaani ndio imeshafika stage sasa hivi unaniambia maneno kama hayo.
Kaka, naomba unisamehe kama nimekukosea. Ila naomba uniazime simu yako. Kuna tamthilia nafuatilia nzuri sana inaitwa Mke Korogo.
Sawa. Ila hizi tabia zako za kinafiki sizitaki ndani ya nyumba yangu. Nafikiri umenielewa vizuri.
Sawa kaka.
Afadhali nimekuona kwa sababu huu mguu nilikuwa nakutafuta wewe. Hivyo mwanaume, una matatizo gani wewe? Na huu malaya wako utawacha lini? Unajifanya unaenda kutafuta, kumbe unaenda kwa malaya zako. Alafu ukirudi hauna hata mia mbovu. Yaani kila siku mimi nafanya kazi ya kukopa ili mradi tu tule. Kumbe wewe mwenzangu vya kwako unakula huko huko, na ukaona haitoshi, vitu vya ndani ukaenda kuvimwaga hadharani. Maana yake nini? Kwa hiyo mimi kwa sababu sikuridhishi, ukaona bora ukanitangazia hadharani. Mimi ninaongea unanikalia kimya, unamaanisha nini?
Nikiongea utaongea pia, maneno yako yatafanya nichukue maamuzi magumu sana dhidi yako. Hivyo chunga ulimi wako usije ukauponza mwili wako.
Alafu mbona usio nikupo vile? Isije kawa amepigwa kafumaniwa. Hiyo balaa, ila mimi mwanaume ni naye. Maana sio mwanaume, yeye ni chenga vitumbua.
Una mpango wa kuanza na lipi? Maana ile dawa sijafanya bure bure. Nahitaji mafanikio.
Bado sijakuelewa mama. Naanza na lipi kivipi au unataka tufanye nini labda?
Mwanangu, unakuwa mzembe kiasi hicho? Wataka tena mimi nikwambie cha kufanya wakati vitu vingi huna, nao muda ni muda wa kuvipata. Hizi dawa za mganga sio za kuziamini 100%. Hapa hapa zinapofanya kazi inatakiwa ukamilishe mambo yako yote.
Unajua mama, mi sina chochote ninachokijua. Na wewe mamangu unajua vitu vingi sana kuliko mimi. Kwa hiyo naomba uniambie ni kitu gani natakiwa kufanya ili mimi nianze kukifanya kwa haraka sana.
Mwanangu, maisha yetu unayajua mwenyewe. Hatuna nyumba, hatuna gari, hatuna kiwanja, hatuna chochote. Kiasi kwamba ukiachika wewe tumekwisha mwanangu. Ongea na mumeo atuandikishe hii nyumba kabla hajamwandikisha mama yake.
Lakini mama, mi naona bado ni mapema sana kufanya hivyo. Na mimi na mume wangu, mi sifikiri kama tuna mpango wa kuachana.
Hakuna kitu kinabadilika haraka kama haya maisha. Siku moja huyu mumeo atakuja kubadilikia na hutoamini. Wewe unavyofikiria mama yake anapenda haya maisha unayoyaishi, eh? Na kuondoka kwake huwezi jua kenda kujipanga na nini. Sasa wewe kaa hivyo hivyo uone kitakacho kuja kukukuta. Mimi nakugea mbinu, upo upo tu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nitafanya hivyo.
Sio kila kitu uambiwe. Vitu vingine ujiongeze. Leo nipo, kesho sipo. Nani atakusimamia?
Kwa hiyo umlete kwa mvuta bangi, kushi, sadari, ndio huyu.
Wewe Mariam.
Wewe acha kujifutafuta hapo vumbi, sisi tulikuja tuna shida zetu. Fatuma wewe, hebu nyanyua sura hiyo.
Alafu mbona huyu kama pale vipuli kama mkata keki vipi?
Unajua huu ni babangu alifanya zamani, afu ndo anayejifanya muuni. Alafu mbona ananyuka anajikuta kama li la Kihindi
Ana lodi
yule Kumari, sijui Kumari.
Akshay Kumar.
Ah, Kumari.
Vipi mbona majambo? Wewe wa avenye tuko 45 na shida ya kitu cha Arusha vipi kipo?
Kwa nyewe wadogo zangu mna shida na kitu cha Arusha. Hapa nyinyi mmesikia ni Arusha hapa? Au nyinyi ni manyungu mmekuja kusorola sorola hapa au sio?
Msikiza mkubwa. Sasa sisi tulikosea. Kwa tusamee, tulikuwa tumekosea Sadari. Sadari atuelekeza sio wewe, ni msidari mwingine. Sikujua wewe sio Asumani, sio Fatuma. Kaka. Huyu jamaa huyu ambaye nilikwambia siku ile nilikufuata chooni kule nikakwambia kabaka, kuna washikaji mkuta na baka, kuna mwingine onyesha hata saa 6 ya usiku saa ngapi? Mmoja wake ndio huyu.
Mama
Kwa hiyo hapo tumeshayatima. Kwa cha kufanya tujitenge tu, tuachane naye. Umesikia kaka? Kwa hiyo tusamee tu, sisi tumeingia siku tukajua ni wewe, kumbe sio wewe. Kwa hiyo tunaenda.
Oya nyie, we kubwa babake. Yaani mnaondoka mnaenda wapi? Yaani malume Bafeto mjita tulieni hapo. Yaani leo mnatula. Sawa? Mimi si mlembo au sio? Mimi si bisho. Sasa sikilizeni wanangu. Dakika za mwisho nyie mmeingia kwenye mtumbwi, alafu mtumbwi ulioingia nyinyi sio wavuvi wala nini. Yaani nyie mmeingia mtumbwi wa vibwengo kwa babake. Sasa nyie leo nyie si mnajifanya mnajua kuongea sana eh? Oya. Sasa sikilizeni wanangu. Mimi sitaki kuwafanyia shebele wala nini. Yaani mimi nataka mfanyie kitu kidogo tu. Sasa chagueni hiki kitu kimoja tu kati ya hivi viwili. Sawa? Mimi sitaki niwaumize wala sitaki nimtie mtu yoyote bisu la kolomero. Sawa? Mimi nataka tu mchague kimoja kati ya hivi. Wewe utaniachia form 6 au hiyo suruali yako ya kitambaa? Wewe utaniachia hiyo shati lako na hiyo suruali yako hiyo ambayo ieleweki, si suruali ya nini. Oya, chapu kwa yani, sitaki nikifumbua macho hapa niwaone tena.
Mwenyewe bwana tu shati.
Basi bora tu chukue mashati, suruali si tuachie.
Oya nyie, 26 tupangiwage wala nini? Alafu siku zote wauni uwaga hatunaga show mbovu. Oya sikiliza. Mimi sasa nataka hiyo. Mvue suruali hapa afu mniachie. Hivyo vingine nyie mtaondoka navyo. Wewe. Wewe usijifanye unajua sana, nitakutia bisura tumbo wewe. Alafu dakika za mwisho uje unione mbaya ujue.
Leta huku kwa ajabu.
Fanyeni chapu basi wewe nita wewe.
Wewe ndio umenifunza kwamba
Lete. Sasa sikilizeni wewe, kaa hapo hapo niwasomee kesi. Dakika za mwisho wadogo zangu mnafeli sana unajua. Sawa? Kwa sababu nyinyi ni kama wadogo zangu tu. Sasa sikilizeni, mimi nimewafanyia hivyo, sio kwamba mimi nimeshindwa kuwafanyia kitu chochote kile kibaya. Ila nimewafanyia hivyo kwa sababu nyinyi mnadharau. Wao mnaita itikeli sio, alafu kwa muuni kwa msele 26. Dakika za mwisho nyinyi tembeeni. Ondokeni basi.
Jamani dada. Samahani eti naulizia kwa mjumbe wapi? Ndio sisi tuulizia kwa mjumbe. Tunaulizia kwa mjumbe wapi? Maana kuna mwizi katuibia huku kwa hatupajui kwa mjumbe.
Kwa mjumbe nendeni mtaa ule pale. Nyumba ya kwanza ya pili yake. Karibu chakula.
Ndugu yangu, mbona umeleta chakula bila maji wala vijiko? Mimi siwezi kula bila kunawa na siwezi kula tena bila kutumia hata kijiko.
Samahani. Nimesahau, ngoja nikalete.
Eh. Halo, vipi? Ndo natoka hapa sasa hivi. Vipi uko washafika au? Sasa hivi mimi nakuja sasa hivi, wewe nisubirishie. Wote si mshaenea hapo. Ndo nakuja hapo sasa hivi na hizo hela. Aya sawa, nakuja sasa hivi na hizo hela hapo. Aya poa.
Mzee mwenzangu, ukuweza hata kusubiria vijiko, umeshaanza kula.
Chakula chako nimekishikilia hapa, nimeshindwa kuambia, kinatoa harufu nzuri, kitamu. Ah, leo umepika mama Hebra.
Yaani mimi chakula changu nikipika ni kitamu. Tena wewe umekula, hauwezi kupata madhara yoyote hata kama hujanawa. Wewe kula.
Ah, tule. Umepika mdogo wangu. Ui! Na kichwa kinaniuma hivi. Ish. Mbona kichwa kinaniuma sana tangia nimeanza kula chakula? Kuna nini?
Kichwa au na usingizi? Hujalala jana?
Hapana, haya sio maumivu ya kawaida.
Unaita ujanja hapa mjini. Mimi ndo mwenye hili jiji. Sasa hapo akija hao ndugu zako au wanao waje kubeba. Tenda kuzindukia hospitali tena. Huko hospitali ndo nimeandaa mipango mikubwa. Naenda kukumalizia huko huko hospitali. Jinga mkubwa yeye. Watamba tamba. Kwa hiyo umeamua kuniua eh?
Nikuue mimi au najua mwenyewe?
Kichwa kinauma. Nisaidie.
Tumefanyaje?
Kichwa changu. Acha roho mbaya. Nisaidie. Nitie epi. Epi, kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Kichwa.
Mama. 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 Uwe mama umemfanya nini mamangu?
Nisikilize vizuri we binti. Mama yako alikuja hapa akaniambia kwamba ameniandalia chakula. Kaita sahani hizi mbili. Alivyonipatia, alivyoenda kuchukua maji tu kule, mimi nikabadilisha. Alichokuwa amejiwekea yeye ndio hiki ninachokula. Cha kwangu nimemwekea yeye. Kama aliweka sumu, imemla mwenyewe.
Siwezi kukubali. Wewe ni lazima kuna kitu umemfanya mamangu, kwa sababu mimi nakujua wewe ni katili na huo ni ujanja unaotumia. Siwezi kukubali kwenye hili. Ni lazima utalipia.
Tangia nimeliona jua la dunia, sijaifanyia mtu baya. Nyie mmefanya mabaya mangapi? Leo hii mimi na uzee huu eti nikamwekee sumu. Kwa kipi?
Hakuna kitu kama hicho. Mimi nakujua wewe ni mkatili na wewe ndio uliofanya huu upuuzi. Sasa chochote kitakachomkuta mama yangu, wewe utalipia. Nafikiri wewe mama hujawahi kunijua vizuri wewe. Acha nidili na mama yangu, alafu nitakuja kumalizana na wewe.
Anajua mwenyewe na roho mbaya yake. Aliomba msamaha kinafiki na nijua tu anafanya ni unafiki. Na najua kabisa ni mchezo gani anataka kufanya. Huo hapo unamgharimu, atajibeba.
Hey, mambo vipi Tanzania? Kwa jina naitwa Abdul Haji, lakini maarufu natumia jina la AB. Mimi ni msanii kutoka Kijiti Media. Leo tumekuja na jambo moja kubwa sana. Tumepata comment zenu kupitia akaunti yetu. Kwa wale ambao wanahitaji kushiriki na sisi, wasanii ambao wanatamani kujiunga na Kijiti Media, sasa milango iko wazi. Kama wewe ni msanii na una uwezo, basi tucheke kupitia namba hizo hapo chini. Lakini pia kwa kameramani ambaye anatamani kujiunga na kampuni nzima Kijiti Media, pia milango iko wazi. Lakini pia kwa editor ambaye anataka kujiunga na Kijiti Media, milango pia iko wazi. Kwa hiyo tucheke kupitia namba hizo hapo chini ili tuweze kukupa information nzima kupitia Kijiti Media.